Ambako familia za waathiriwa wa mkasa wa boti iliyozama katika eneo la Siginga sehemu hiyo ya Budalangi zinarejea manyumbani mwao hii leo bila matumaini ya kuona miili ya wapendwa wao. Baadhi ya familia hizi sasa zimeamua kukita kambi kando kando mwa mto Nzoia katika harakati za kutafuta wapendwa wao. Mwanahabari Francis Otomwa anaarifu zaidi.
Siku ya pili ufuoni Siginga, nyuso za huzuni na simanzi ndizo zinazokaribisha mahali hapa. Hadi kufikia sasa bado hakuna miili iliyoondolewa majini isipokuwa mwili wa mtoto uliopatikana hapo jana. Maafisa wa usafiri wa majini wakizidi kusimika jitihada za kutafuta miili ambayo bado haijapatikana. Inakisiwa kuwa bado miili 8 haijaonekana, na kwa wakazi wa hapa asilani hawatatoka ufuoni hadi pale nyoyo zao zitakapotulia kwa kuona miili za wapendwa wao.
Mpaka watu wale wapatikane ambao wako kwa maji, hasa wale waliohusika na wale ambao wamefiwa, lazima wakae hapa. Hizo ni tamaduni na lazima wakae hapa mpaka hao watu waweze kupatikana.
Picha hizi za barobaro Brian Olobo na mwenzake Vitali Sokot zimebaki kumbukumbu kwa familia hizi. Wawili hao wanafunzi wa shule ya upili ya John Osogo wakiwa ndio waliokuwa waendeshaji boti iliyozama hapo jana. Kwa kukosa uzoefu, wawili hao walishindwa kudhibiti kimbunga kikali majini hadi kufikia sasa miili yao bado haijapatikana.
Niko hapa kwa huzuni, kwa maana sina chochote, sijiwezi.
Safari ya kuvuka mto Nzoia kutoka Siginga kuelekea kisiwa cha Maumau iliishia pabaya pale wasafiri yapata 16 walipopatwa na janga hili. Boti waliokuwa wakiitumia kuvuka ilipozama. Watu 7 walinusurika kifo baada ya kuogelea hadi ufuoni. Boti hii, kwa mujibu wa walioshuhudia kisa hiki, ilikuwa imebebeshwa mizigo kupita kiasi.
Mimi naona giza mbele huko, sioni hata mahali ambapo tunaenda. Sasa huyu pilot wa asubuhi anamwambia wewe, twende tu na mkono wa kushoto hii, tupande tu na hii mkono ya kushoto. Kweli akafuga, tukapanda. Sasa tulipofika, tumefika tu kabisa, tumegoa nyuma hiyo mti ambayo imeanguka hiyo. Tumegoa hivi, alafu fosi ya maji ilikuwa hapo nyingi sana.
Kwa sasa wakazi hao wanarudi nyumbani mwao wakiwa na uchungu mioyoni mwao, wakitaraji kuwa labda kesho wataweza kukumbana na miili ya wapendwa wao kuwapunguzia madhila haya. Francis Ontomwa, KTN Leo, Budalangi.